Kirinyaga, Shirika la Huduma kwa Misitu Tawi la Kirirnyaga limeanzisha mchakato wa kubaini idadi ya miti iliyopandwa katika eneo hilo, ikiwa ni mbinu mojawapo ya kutimiza maono ya kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2030 kote nchini. Hii ina maana kuwa kaunti hiyo inalenga kupanda miti milioni 7.4 kila mwaka. Aidha, mpango huo unanuia kulea miti ambayo tayari imepandwa kwenye kaunti hiyo.
And other partners to plant trees. We have today planted over 2,000 seedlings in this forest, and we will continue working with these partners to make sure that the planting is ongoing. So I want to appeal to the farmers and the people around this block to help us take care of these seedlings. And as we plant the trees also, we also need to take care of the seedlings or the trees that are already here. We are also, as a project and as KTDA Foundation, appealing to our farmers to work with, to use improved jikos, energy saving jikos, to make sure that they are using less firewood.
Leo wametutengenezea masomo ya siku ya leo. Tuko na masomo mingi sana siku ya leo. Somo la kwanza ni kupanda miti na tunasomeshwa about climate change. Kwa hivyo leo ni siku yetu kama wakaaji wa Ngariama na tumefurahia Rainforest Alliance kwa kutengeneza hii masomo siku ya leo. So siku ya leo ni siku ya kupanda miti.
Wanafaa kutumia hiyo application, ndio sasa itaonyesha ile kiwango tumepanda katika kaunti yetu. Hii miti ingine tunapanda bila kuweka kwa application hiyo haijulikani, lakini kama siku hii ya leo nime instruct the forestation manager wa area hii capture ile miti yote tumepanda hapa. Tumepanda almost 2500 seedling today ya kienyeji, na hii miti ni baadhi ya ile itasaidia kwa kuconserve hii mazingira yetu.
Work through the factories. So like today we are in partnership with Thumaita Tea Factory, which is around this catchment, and we work with farmers making sure that we are also offering seedlings to them at affordable price, seedlings that they can plant in their farms that can be intercropped with tea.